Wana wa Thika hamjambo? Thika hamjambo? Thika hamjambo? Kiambu hamjambo? Andũ aitũ mũriega? Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono jameni, watu wa Thika. Hey! Yaani Thika mmeamua, Thika mmeamua, mumeamua ni kitendawili ama ni hasla? Ni kitendawili ama ni hasla? Ni kuzimia ama ni UDA? Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Hebu nione wale wanasema ni Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Hey! Kerugoya mjambo! Kerugoya mjambo! Kerugoya mũriega! Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono jameni. Yaani Kerugoya mumeamua, Kerugoya mumeamua, Kirinyaga mmeamua, ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama ni UDA? Harambee! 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 UDA! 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 Nimewaamini, nimekubali, nimekubali. Nyinyi watu ni wanoma sana. Ye. Ndugu zangu watu wa Kirinyaga, mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Nawashukuru tena kwa sababu tulikuja hapa tukaomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi. Mimi nasimama mbele yenu kusema asante sana watu wa Kirinyaga, asante sana, nasema asante sana. Na tumejenga Technical Training College 160. Tumeweka equipment kwa hospitali 94, ikiwemo ya hapa Thika na ya kule Gatundu na ya kule Kiambu. Tunaelewana jameni? Yaani tuliungana 2013 watu milioni 10 tukatengeneza. Tunaelewana? Hiyo kazi yote, si tuliunda serikali 2013, si tuliunga serikali 2017? Kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Thika, watu wa Kiambu, si tuliungana pamoja? Yetu Uhuru Kenyatta anasema ati tuunge mkono mtu ya kitendawili. Surely. Surely. Yaani mimi nataka niwaulize watu wa Thika. No, no, no. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Hiyo tumekataa Bwana Rais. Hapana. Hapo Uhuru Kenyatta wewe umetuangusha. Hapana, mambo ya kitendawili hapana. Ama mnasemaje watu wa Thika? Ati? Ati Thika mnasemaje? Na Kiambu na Mlima mumekataa kupangwa. Sasa mimi nataka niwaulize, kuna majamaa wanataka ati watupange. Mimi nauliza nyinyi 2013, mimi nauliza nyinyi watu wa Kirinyaga, mnajua tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na habari ya tarehe 9 mwezi wa 8? Mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Nyinyi mko tayari ama hamko tayari? Mmejipanga hamjajipanga? Nyinyi mmejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati Kirinyaga mnasemaje? Na Kerugoya mnasemaje? Na Kirinyaga Central mnasemaje? Mmekataa kupangwa? Na ndio tumesema hivi, wale majamaa hawawezi kutupanga. Muko tayari? Tukianza bottom tuende wapi? Bottom, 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 watu wa bottom up hapa, nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Tumekubaliana Kirinyaga jameni? Tumeelewana? Kwa sababu tunataka kila Mkenya aende hospitali bila ya kuulizwa pesa yeyote, atibiwe, aende nyumbani. Kwa sababu nawauliza watu wa Kirinyaga, kuna mtu anapanga kuwa mgonjwa? Kuna mtu anapenda kuwa mgonjwa? Si kuwa mgonjwa ni bahati mbaya. Tunasema kwa sababu hakuna mtu anapanga kuwa mgonjwa, tunaweka pesa ya serikali kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anaweza kwenda hospitali atibiwe, aende nyumbani, gharama ya hospitali ilipwe na bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Neguo na turaiguithania, turaiguithania fio kabisa. Hebu nione wanasema tunakubaliana. Nyinyi, mimi nawauliza, ule mtu ya kitendawili ako na mpango yoyote? Ako na sera yoyote? Ako na agenda yoyote? Vijana ria, mimi nauliza nyinyi, tukiendelea na hekaya ya Abunuwasi ya Tibim na Tialala, alikuja? Alikuja? Mlimuona? Alitoroka hakutoroka? Si aliingia kwa nyasi? Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu hana sera, hana mpango.
Na mimi sina shida na Wambugu. Wambugu ni rafiki yangu. Shida ya Wambugu ni muoga. Ni muoga. Alikuja, nimwambie nisimwambie? Demoreka andika amwere. Wambugu alitafuta mimi. Akasema anataka kuja UDA. Akaenda kwa UDA akalipa 250,000. Akaitwa na Karanja Kibicho. Akauziwa uoga, ati atafungwa, ati atalala cell. Hiyo mtu
Kuria maendeleo maumaga, uria gwikira tairo na ahe jeci na atumia agũkũ wĩra nione kura ya William Ruto. Thengio mũno, Ngai amũrathime.
Harambee!